Taarifa ngumu, taarifa mbaya, lakini hakuna jinsi sasa. Na hii inawahusu mashabiki wa timu ya taifa ya Senegal, lakini pia hata wale ambao wanasapoti timu za mataifa ya Afrika. Hii inamhusisha mchezaji huyu Sadio Mane ambaye yeye taarifa zinasema kwamba huenda asishiriki kabisa katika michuano ya Kombe la Dunia ya FIFA huko katika taifa la Qatar. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya kimataifa vinadai kuwa nyota huyo Sadio Mane ameondolewa rasmi katika kikosi cha Senegal kutokana na majeraha yake na kwamba hawezi tena kufiti mapema kwa haraka. Itakumbukwa Sadio Mane alipata maumivu wakati akichezea ama akitumikia klabu yake ya Bayern Munich. Zilikuwa ni siku chache tu kabla ya maandalizi kuelekea katika michuano ya Kombe la Dunia. Baadaye viongozi wakasikika kutoka taifa la Senegal wakisema kuwa wanaweza hata wakatumia pengine dawa za mitishamba ama kuwatumia waganga wa kienyeji kwa ajili tu ya kumtibu kwa haraka na aende akacheze huko Qatar akiwa na timu yake ya taifa, akitegemewa kuwaongoza wachezaji wenzake kutokana na ushawishi wake, lakini pia uzoefu. Lakini ndio hivyo sasa, taarifa zimekuwa ngumu. Baadhi ya madaktari walionyesha wasiwasi kwamba huenda asingecheza kabisa, lakini viongozi wakasisitiza kuwa atacheza na pia akawa amejumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa la Senegal. Lakini bahati mbaya ndio hayo sasa ambayo yametolewa hivi sasa, na kwamba Sadio Mane hatohusika tena katika kikosi hicho, labda kama atakwenda kwa ajili tu ya kuwahamasisha wenzake, kuwapa moyo, huku akiendelea kupatiwa matibabu na kurejea awe fiti kwa ajili ya kurudi tena katika soka.